Mkuu wa Mkoa wa Tanga Omar Mgumba amewasimamisha kazi watumishi wanne wa halmashauri ya wilaya ya Muheza ili kupisha uchunguzi wa mradi wa shule ya sekondari ya bweni ya Chatuu wilayani humo kushindwa kukamilika kwa wakati. Maagizo hayo ameyatoa katika ziara yake ya kukagua miradi ya maendeleo iliyoko kwenye sekta ya elimu na afya wilayani humo, ambapo ameweza kubaini ubadhilifu mkubwa wa fedha kwenye miradi hiyo. Naitwa Frankie Godfrey kutoka millardayo.com na Ayo TV.
Hii bilioni 1 haikukamilisha. Na hapa mnaniambia kwamba darasa moja kwa nyinyi mahesabu yenu sio ya kwangu, si ndio mmenipa eh? Mkurugenzi, si ndio umenipa? Darasa moja wenzetu wa Muheza wanasema linahitaji milioni 32,948,000, yani milioni 12 zaidi ya bajeti iliyopangwa na serikali. Kwa hiyo hata hizi milioni 180 tulizozileta kwa madarasa 9 kwa Muheza hakuna darasa lililokamilika. Kwa hiyo na mimi sitaki niingie kwenye basi lenu. Yaani nije nionekane niruhusu pesa mtumie nyinyi mliokuwepo hapa wakati najua kwamba uwezo wa kumaliza kwa milioni 20 hakuna. Kwa hiyo rasi hawa wote hawa mkurugenzi tayari ameshasimama, si ndio? Bwana Nasibu Mbaga ameshasimama. Sarakiki Furaha Sarakikia asimame kuanzia leo. Ramadhani Mtingi asimame kuanzia leo. Zainabu Mzindakaya DT asimame kuanzia leo. Hawa wane kwanza tunaanzia. Wengine kadri ya taarifa anazozipata tutatoa maelekezo kila mmoja asimame, na hawa sio wasimame kupisha uchunguzi maalum, lakini pia TAKUKURU uanze kuhangaika nao na hawa niliowataja. Hatuwezekani, kwa sababu nikisema waendelee kubaki kwenye utumishi wa umma ndani ya Muheza, maana yake haya madarasa haya mengine 9 na hii shule watoto hapa hawatoanza mwezi wa kwanza mwaka 2023. Na maelekezo niliyopewa na Mheshimiwa Rais na serikali na waziri kwamba madarasa hayo 9 yanatakiwa yakamilike kabla ya tarehe 15 mwezi wa 12. Kwa hawa watumishi hawa haiwezekani, ni ndoto kuweza kumaliza. Kwa sababu tayari wameshasema kwamba milioni 20 haikamilishi darasa. Si ndio hivyo mkurugenzi? Milioni 20 inaisha darasa hapa. Si haiwezi kukamilisha. Sasa mimi maelekezo niliyopewa ni milioni 20 darasa ikamilike. Na nyinyi hamna, tusigombane mapema, tuachane mapema. Ili kwanza mpishe uchunguzi, ili hela hizi zisimamiwe na watu wenye imani kwamba wana uwezo wa kumaliza. Kwa sababu kuendelea kuunda kuambia TAKUKURU tena hajafanya uchunguzi hapa wakati uchunguzi ulishafanyika, itakuwa ni matumizi mabaya ya fedha za umma. Mimi ambao timu ambayo tunataka tuiunde, lasa taiunda, ni ya kuchunguza miradi yote ya maendeleo katika mkoa. Na hili nafikiri aje CAG afanye ukaguzi maalum hapa. Ambia CAG aje afanye ukaguzi maalum Muheza kwa miradi yote ya maendeleo tangu miaka 3 iliyopita mpaka leo. Tangu miaka 3 iliyopita mpaka leo atakuja CAG kufanya ukaguzi maalum ili utusaidie. Lakini wakati tunafanya ukaguzi maalum, hawa niliosema wanakaa pembeni na wanaendelea na kesi zao zingine. Lakini la mwisho, kwa wengine sio kukaa pembeni, wengine lazima wanajinai. Nataka kumjua aliyeandika mchanganuo wa darasa kusema hapa alitoshi kwa milioni 20, milioni 33. Choo. Mama Samia akasema kijengo kwa milioni 1,100,000, yeye mhandisi hapa anasema kijengo kwa milioni 3,300,000. Utawala, Mheshimiwa Rais kasema lijengo kwa milioni 50, yeye anasema lijengwe kwa milioni 136,922,982. Vyumba vya maabara, Mheshimiwa Rais kasema ijengwe kwa milioni 50, yeye anasema ijengwe kwa milioni 91,258,180. Mabweni, Mheshimiwa Rais kasema jengo moja lijengwe kwa milioni 80, yeye anasema lijengwe kwa milioni 225,633,754. Kichomea taka, Mheshimiwa Rais amesema ikijengwa kwa milioni 2,500,000, yeye anasema kijengwe kwa milioni 3,591,000. Nyumba ya mwalimu, Mheshimiwa Rais anasema ijengwe kwa milioni 50, yeye anasema ijengwe kwa milioni 107,548,921. Matundu ya vyoo vya walimu, Mheshimiwa Rais anasema ijengwe kwa milioni 1,100,000, yeye anasema ijengwe kwa milioni 3,365,000. Bwalo, Mheshimiwa Rais anasema lijengwe kwa milioni 100, yeye anasema lijengwe kwa milioni 266,503,499. Jiko la nje anasema Mheshimiwa Rais anasema lijengwe kwa milioni 30, na hapa naona kuna hela. Yeye anasema lijengwe kwa milioni 21, haiwezekani. Hapa lazima atakuwa amekosea. Usimamizi na ufuatiliaji, Mheshimiwa Rais anasema ni milioni 2,300,000, yeye anasema ni ndogo, anahitaji milioni 21,336,741. Chanzo cha upotoshaji wa mradi huu. Kwa hiyo huyu ana nia ovu na anatenda jinai. Yani huyu, yani leo TAKUKURU wampo. Huyu mtu mnaenda, yani huyu haisubiri uchunguzi. Huyu mnamkamata na mnafungulia mashtaka. Hata kwa barua nitaandikia kesho kwa kosa la jinai la kutaka kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Sawa? Yani hili liko wazi na huu hapa ndio ushahidi wake. Yeye ndo amesema kwamba Mheshimiwa Rais haya yote haya si kweli. Yani matumizi sahihi ni haya kwa mujibu wa BOQ aliyoileta Mheshimiwa Rais ambaye ndio waziri wa TAMISEMI. Kwa mujibu wa BOQ iliyoletwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa mujibu wa BOQ iliyoletwa na katibu mkuu, yeye anasema hizo zote hao wamekosea. Ya kwake yeye mtaalamu mhandisi aliyesoma kwa fedha, aliyesomeshwa kwa fedha za Watanzania na inawezekana ana mkopo wa Watanzania, anasema hapana, hizi ndio sahihi. Kwa hiyo huyu, hichi kitengo cha wahandisi hawa wote, hawa TAKUKURU wote, kitengo kizima cha wahandisi wote hangaika nao. Na kosa lao ndio hilo hilo, kutaka kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu. Nimemaliza, mkutano umeishia.